Hapa tupo katika darasa maalum la masuala mazima ya ubaharia ambayo yanahusisha zaidi na ufugaji wa samaki mbalimbali. Hapa tunaye mtaalamu ambaye ataweza kutueleza kwa kina juu ya utaratibu na shughuli nzima zinazofanywa hapa, ikiwa ni sehemu ya kuwafunza wanafunzi wanaokuja katika shule hizi waweze kujifunza stadi mbalimbali za maisha zikiwemo ufugaji wa samaki. Direct tumsikilize mtaalamu wetu.
Kwa jina naitwa Serviceman Elias Yusuf Maliga. Nipo hapa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi mbalimbali wanaokuja hapa kusoma mambo ya ufundi, lakini pia mambo ya darasani. Moja kwa moja hapa hivi na wanafunzi zaidi ya wanafunzi 10, lakini hapa na wanafunzi basi. Na vitu ambavyo tunavifanya humu ni kwa ajili ya kufanya utotoleshaji wa vifaranga aina ya kambale. Na kama unavyoona hii ndio mabaya ya kutotolesha vifaranga vya kambale. Na cha kwanza kabisa kuwafundisha vijana, na wafundisha kwanza vifaa kama unavyoviona. Kuna ileta mashine, kuna homoni, kuna maji ya drip, lakini kuna mikasi ambazo zinatumika katika uzalishaji wa samaki, lakini pia kuna wazazi wa samaki kama tunavyowaona. Na hapo tunapokuwa tunaona hapa kuna wazazi aina mbili, kuna jike na dume. Japo hii hapa dume tumeshalipasua, maana yake uzalishaji tumeanza asubuhi, tumepasua asubuhi, lakini inatumika kama vile dume na jinsia zote bado zinaonekana kama kawaida. Na jinsi tunavyokuwa tunaona jinsi ya kuwatofautisha au vijana wanaowafundisha kwamba tunatofautisha kwa njia kama inavyoonekana. Jike kama unavyoliona lina matobo mawili, tobo la kwanza liko juu, jingine liko chini, na la kwanza ni la haja kubwa, la chini la uzazi. Huku kwa dume kama unavyomuona alivyopasuliwa, ana tobo moja, lakini pia ana mkia. Huu mkia ndo wa mbegu za kiume. Tukishamaliza hapo hivi, lazima jike tunakuja kumkamua mayai, kujua kwamba amekomaa au hajakomaa. Na kumkamua mayai lazima wanafunzi wafundishe kwa vitendo kwamba tunakamuaje mayai. Mayai kama tunavyoona tunabinya kwenye tumbo, yanakuwa yanatoka kama unavyoyaona, kwamba kama atakuwa amekomaa mayai yatakuwa na rangi ya brown, kama hajakomaa yatakuwa na rangi ya kijani. Tayari hapo wanafunzi nawaelekeza moja kwa moja, mkishamuona na rangi ya brown kama tunavyomuona huyu, tunaenda kumweka kwenye tunampima kwanza uzito. Lengo la kumpima uzito tujue ni kiasi gani cha homoni tuweza tukamchoma. Baada ya kufanya hivyo, tunaenda kumpumzisha kwenye maji yake, kwenye chombo kisafi, kwenye ndoo au kwenye deli. Baada ya kumweka hivyo, tutakaa kama masaa 4. Lengo la kukaa ndani ya masaa 4 kwamba apunguze ule mshtuko aliokuwa nao. Baada ya hapo sasa ndo tutakuja tumchome huyu samaki wetu sindano. Na jinsi tulivyowafundisha wanafunzi wetu au dozi ya kumchoma huyu samaki sindano, kwamba samaki mwenye kilo 1 au mwenye gramu 1000 tunamchoma 0.2 cc ya homoni. Lakini pia tunakuwa tunafanya dilution ya maji ya drip. Lengo la kufanya dilution kupunguza ukali wa ile mbegu. Tunafanya dilution yake cc iliyokamilika kumchoma samaki kama huyu ni cc 1, na homoni pale tunatumia ni 0.2. Kwa hiyo tutakuja tujumuishe na maji ambayo ni 0.8 kukamilisha dozi yake. Tukishamaliza pale tutamchoma kama unavyomuona, tutamchoma hapa kwenye ubavu, tusichome kwenye mfupa, tutachoma hapa kwenye ubavu, sio kwenye tumbo sana, na unachoma engo nyuzi 45. Ukichoma 90 utachoma kwenye utumbo ambao itasababisha samaki wako aweze kuharibika au kufa. Na ukichoma juu sana, ile dawa yako itapitia tu kwenye muscles, haitafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tunachoma nyuzi 45. Na ukishamaliza kuchoma, kwa mfano ukachoma nyuzi 90, dawa yako haitafanya kazi vizuri, na tena haitafanya kazi, maanake damu itaanza kutoka na dawa itapitia hapo hapo kutoka. Kesho yako unakuja kuangalia samaki wako hajapevuka. Kwa sasa unamchoma nyuzi 45%, nyuzi 45, unakuja unamaliza, unampumzisha kwenye maji yake. Utampumzisha pale kwenye maji ndani ya masaa 10 hadi 14 kulingana na joto letu la huku. Mara nyingi tumefanya hapa practical kama mara tatu mara nne, tumeliona lina range kwenye 28, 29, 30 hadi 32. Kwa ndani ya masaa 10 tunapevusha samaki wetu. Akishapevuka sasa huyo samaki wetu, Kesho yake asubuhi ndo tunakuja kama tulivyoona, ili dume tunakuja tunalipasua vizuri kama mnavyoona tulivyopasua asubuhi. Mbegu zinakuwa ziko huku karibia na kwenye kiume chake, mkono wa kulia na wa kushoto unazichukua. Ukishazimaliza tunazikatakata kwenye chombo kisafi na tunaziongezea na maji ya drip yale. Lengo ya kuongeza yale maji kwamba zinakuwa nyingi, lakini pia zinakuwa zina nguvu zaidi. Baada ya hapo tutakuja tuchukue sasa huyu jike wetu ambao mayai yameshapevuka, tutakamua kwenye chombo kisafi. Tukishamaliza kukamua kwenye chombo kisafi, tutaenda kuweka, tutachukua zile sperm zetu tutarutubisha. Tukishamaliza kurutubisha, ndio tutakuja tuweke kwenye trei zetu. Kama mnavyoona pale, ndio mayai ya asubuhi ya leo tumeshatotolesha, tumeshaweka kwenye incubator. Kwa hiyo hii stage kutoka hapa kwenda kutotoleshwa, tunachukulia kwa joto letu tulionalo ile, ndani ya masaa 18 19 tutakuwa tumeshatotolesha vifaranga vyetu. Kwa hiyo kufikia kesho asubuhi saa 1 au saa 12:30 tunatarajia kuwa na vifaranga vya kutosha kwenye incubator yetu hapa. Kwa hiyo ndo wanafunzi ndo tunawafundisha kwa mtindo kama huo, kwa vitendo. Na sasa hivi wanafunzi wanafanya vizuri sana. Sasa hivi wanachoma wao wenyewe, wanapasua wao wenyewe na kuja kubadilisha tray, wanakuja wao wenyewe kubadilisha tray. Kwa hiyo kutoka tukishatotolesha, mfano hapa tumeshatotolesha, tunakuwa tunatoa ile tray yetu vizuri, tunahamisha kwenye chombo kingine ikusudi kupunguza ile harufu ya maji. Baada ya pale tutawaacha mnamo wa siku 3 kama mnavyoona wale wana siku 2. Kesho na kesho kutwa tutaanza kuwalisha vyakula vyao. Tumesharutubisha maji kwenye tenki mazuri, yana vyakula vya kutosha ambao ni smallest plant na smallest animal, ambao ni vyakula vyao vya asili. Lakini pia tumeshaandaa vyakula vyao vya viwandani, unga wa dagaa na pumba za mahindi. Kwa hiyo tutawalisha ndani ya wiki 2 wiki 3, tutaenda kwa mwaga kwenye mabwawa yetu ya asili kwa ajili ya ukuaji zaidi.
Mtazamaji, ni kusihi kwa kupata taarifa zaidi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.